Na huzuni, niko na huzuni sana sana sana. Mimi niko Mkongomani, Mubembe, Mubembe 100%. Moyo wangu na uchungu kama vile Nehemia. Nchi ya mababu zangu imebomolewa, muji wa mababu zangu umeharibiwa. Nasikia moyo unaniuma sana tena sana kuona jinsi ndugu zangu, ndugu zetu wanauawa kiolela, wameanza kuchinjwa kama vile kondoo, kama vile wanyama. Ndugu zangu, damu yangu mimi. Hawa Wangumino, Waandroid, Watwiganeo, wanani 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 wenye uko natupiganisha, wameonywa mara ngapi? Wameambiwa mara ngapi? Manabii wamewaambia, ujumbe umetoka, msipigane, muache vita, muishi kwa amani, lakini hawasikii. Mimi peke yangu binafsi, Mungu alinituma mwaka wa 2013, nilienda Rwanda, nikawaambia kwa Mungu anapenda watu waishi kwa amani, kwa umoja, niliwaambiaka, lakini masikio wameyafanya kuwa magumu. Neno la Bwana linasema ya kuwa aonywaye mara nyingi akishupaza shingo lake atavunjika ghafla na hatapata dawa. Anguko lenu limekaribia, hamutaweza, hamutafaulu hii vita. Mnajua ya kuwa Wabembe ni kabila ambalo linampenda Mungu sana. Neema ya Mungu iko sana juu ya Wabembe, juu yetu, lakini mnatumikishwa na shetani ili kuja kuiba, kuua, kuvunja na kuharibu. Mnakuja kutuletea kavuyo. Tuliambiliwaka mtakuwa mwiba. Watu hawa watakuwa mwiba kwenu, watakuwa sumu kwenu. Tulisikiaka ile, muko sumu, muko mwiba kwetu, ili kuja kutuperturbe, kuperturbe relation yetu na Mungu, ili tusimwabudu Mungu katika amani. Lakini Mungu hatawaacha impuni. Muko nachokoza mboni ya jicho la Mungu. Na manabii wa uongo ambao wako wanawadanganya, oh, Mungu amewapa nchi hii, ile udongo ni yenu hivi na hivi. Wale wenye wako wanawadanganya, Mungu atajishughulisha nao. Najua katika Wanyarwanda kuko waombaji, kuko kabisa watu wanaomwogopa Mungu, wanaompenda Mungu, ambao hawakubaliani na hivyo vita. Muende mtafute waombaji wa kweli, muende mtafute wachungaji wa kweli, wawaambie nini Mungu anataka juu yenu. Je, Mungu anaruhusu hiyo uchokozi yenye mko nayo kila wakati ya kuchokozana? Mko mnatuma maisha ya wengine, hata wa ndugu zenu wengine yanaharibika, yanapotea sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Hizo damu za wandugu zenu zitakuwa juu ya vichwa vyenu wenyewe, sababu mlionywa, mliambiwa, lakini hamkusikia. Damu hiyo iwe juu yenu, juu ya vichwa vyenu ninyi wenyewe, sababu hampendi kusikia. Nyie mko mnategemea ma grande puissance, mnategemea wakuu wa dunia hii. Sisi tunamtegemea Mungu, hatatuacha. Anajua mioyo yetu, anajua jinsi tulivyo, anajua yote tuliyowatendea na jinsi tulivyoishi zamani. Mungu anajua mema haiozaki, mema haiozaki. Mungu yuko pamoja na sisi. Wakongomani wote, mjipe moyo, mjipe moyo, tujiunge pamoja kwa umoja. Mungu yuko na sisi, hatatuacha.